Nichukue nafasi hii kwanza kumpa pole ndugu yangu Tundu Lissu kwa misukosuko iliyomfika, lakini alhamdulillah, ingawa kuna watu walikuwa hawataki wamuone tena duniani, lakini Mwenyezi Mungu kamhifadhi na hatimaye kamrejesha Tanzania, na ataendelea kuongoza mapambano ya Tanzania. Tatu, naomba niseme kwamba tumo katika kuelekea kwenye uchaguzi. Tunajua mazingira ya uchaguzi Tanzania, tume zetu tunazijua wenyewe, ingawa wenyewe wanasema ni huru, lakini ukiwauliza ziko huru vipi, definition yao wanasema ziko kwa mujibu wa katiba, ndivyo wanavyosema hivyo. Lakini ukiangalia mwenyekiti wa tume, makamishnas na watendaji wengine wote, karibu wote ni wanachama wa chama kimoja kinachotawala. Utakuwaje wewe ni referee lakini una timu yako hutaki ishindwe? Sasa Tanzania mpaka sasa hivi hakuna tume huru. Kwenu ndugu zangu wa Chadema, wito wangu kwenu, tusitegemee kama tume itafanya haki. Tujipange, tujipange, tujipange kuhakikisha kwamba endapo tutashinda hakuna wa kuzuia ushindi wetu. Ndugu msajili msaidizi uko hapa, kama haya maneno nachochea watu kufanya fujo, haya iwe hivyo basi, lakini hatuwezi kukubali kwamba miaka yote wafanye watakavyo na sisi tuseme hewa la Bwana imekwisha. Sasa basi, sasa kwamba Chadema wanazungumza na ACT Wazalendo, nataka nithibitishe ni kweli, na sio kwamba vyama vingine tumevitenga. Hapana, tulidhani kwanza unahitaji kuweka msingi madhubuti. Baada ya kuweka msingi madhubuti, vyama vyote makini, nasema vyama vyote makini. Tungependa kwamba wakati nyinyi mnafanya mkutano mkuu wenu kupata viongozi wenu, na sisi kesho tunafanya mkutano kama huu, tungependa ingekuwa kabla ya mkutano hivi tumeshafikia maamuzi, lakini hakuna kumlaumu kwa sababu muda ulikuwa ni mfupi sana. Tuendelee na michakato yetu, lakini nataka niwahakikishie wajumbe hapa msimamo wa ACT Wazalendo kwamba hatuna choice, lazima tushirikiane vyama, hatuna choice, hatuna choice kabisa kabisa. Tujifunze na chaguzi za nyuma. CCM wanashinda sio kwa sababu wengi, hapana.
Lakini sisi wapinzani tumerogwa, tunagawana kura zetu. Kuna majimbo mengi tu 2015 ingekuwa kuna mshindani mmoja wa upinzani na CCM, CCM tungeobwaga chini kabisa. Naomba hilo liwe funzo katika uchaguzi huu. Naamini mkutano huu utatoka na mgombea urais, na sisi kesho tutakutoka na mgombea urais. Lakini agizo mliopewa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, tunahakikishieni ndugu zetu wa Chadema kwamba sisi tutaendelea kutafuta umoja mpaka dakika ya mwisho kabisa. Hata kama tutakuwa na mgombea, naamini kabisa tunaweza kukaa serious tukasema huyu ni wetu sote, huyu ni wetu sote. Ombi langu sote tuwe serious, tuna lengo moja, sote tuna lengo moja. Please, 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 tuyaweke maslaha ya taifa letu mbele kuliko maslaha ya mtu binafsi. Please, please, please. Naomba sana, Watanzania wanaumia katika nchi hii. They can no longer stand. Watanzania wanataka mabadiliko, na kama utazungumza na Tanzania 10, 7 watakwambia wapinzani unganeni. Ndio meseji yao hiyo. Hilo ndio takwa la nchi, ndio takwa la Watanzania. Kwa hivyo naombeni sana jamani, viongozi wenzangu, mwenyekiti, mzigo uko juu ya bega lako na bega langu. Sisi wawili tukishakubaliana, na hakika wenzetu katika vyama tutunga mkono kabisa kabisa. Let us unite the people of Tanzania. Hilo ndio jukumu letu la kihistoria, kuunganishwa Tanzania. Jamani, mpinzani wetu ni mmoja tu, mpinzani wetu ni CCM tu peke yake. Tunahitaji nguvu za pamoja kuliondoa kubwa hili, sawa sawa. Hili kubwa hili, sawa sawa. Mzee wangu Mzee Butiku, ndugu yangu, rafiki yangu sana, kasisitiza kwamba amani, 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 amani ndio msimamo wa Chadema, amani ndio msimamo wa ACT Wazalendo, na vyama vyote serious, huo ndio msimamo wao. Lakini Mzee Butiku, kama hakuna haki jamani, amani itapatikana? Kwa hivyo tunaomba taasisi mpaze sauti zenu juu ya suala la haki, haki. Leo Zanzibar wamenyimwa wananchi zaidi ya 50,000 haki ya kupiga kura kwa sababu ni wapinzani tu, hakuna sababu yote nyingine. Hasa hapo hiyo haki iko wapi? Ndugu sisi, tukisema hawa wapate haki yao tunachochea. Sisi tunadai haki, tunadai haki. Haiwezekani katika wapiga kura 500,000 kuna watu 50,000 wamenyimwa haki, alafu mkizungumza amani, amani, amani. Niseme kwamba ndugu zangu wa Chadema, wako viongozi wengine ambao vyama mbalimbali, nasema the country is ripe For change. The country's right for change. Ni sisi wenyewe kuamua kama tunataka mabadiliko. Kwa niaba ya chama cha ACT Wazalendo, na utakieni mafanikio makubwa, kheri, baraka, fanaka katika mkutano huu mkuu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.